Barabara hii design yake ilikuwa kutoka hapa Kimara hadi Kibaha pale Tamko kilomita 21.5. Sasa kulingana na usanifu, barabara hii itapanuliwa na kuwa njia 8, yaani njia tatu upande mmoja, njia mbili katikati na njia tatu upande mwingine. Njia mbili ni zile ambazo tunaziona hivi sasa na zitaboreshwa kuwa moja pamoja na barabara hii mpya inayojengwa. Barabara iliyopo hivi sasa wakati huo itakuja kutumika na magari na mabasi tu yanayopita hapo, wakati magari madogo na magari makubwa ya mizigo yanapita hizo barabara za pembeni, na hii itasaidia kupunguza msongamano sana. Usanifu unajumuisha kujenga barabara ambayo haitakuwa na mibonyeo ambayo tunashuhudia kwenye maeneo mengine ya barabara. Sasa hivi tumetengeneza mwongozo wa kujenga barabara ambazo hazitaruhusu mbonyeo wowote kwa uzito ule ambao unaruhusiwa. Kwa hiyo barabara hii itachangiwa kwa kujenga tabaka la juu litakuwa la lami kama surface dressing, sisi wenyewe tunaita SMA 12.5, na tabaka linalofuata la milimita 150 litakuwa la super pave, yani super pave 37, yani ni kama hii tunaoona asphalt lakini ambayo imekuwa improved. Tabaka la tatu la chini lenye unene wa milimita 150 tena litakuwa la kokoto, yani CRR. Tabaka la nne la chini litakuwa na unene wa milimita 200. Hili litajengwa kwa changarawe ikichanganywa na simenti. Tuta zima la mwanzo, yani subbase, itajengwa kwa udongo wa kawaida wenye uimara, sisi tunasema G3, yani mpaka ukanyage na uzito wa kilo 30 ndio iweze kubonyea hadi 15. Hii ni subbase. Mradi huu unahusisha ujenzi pia wa madaraja 6 katika mito mitatu: mto uliopo Kibamba, mto uliopo Kiluvya na mto ulioko Mpiji, na yote hii mito itakuwa na madaraja mapya mawili mawili. Itahusisha pia ujenzi wa makaravati makubwa na makaravati madogo 36. Aidha, barabara hii itahusishwa barabara ya juu au overpass au mnaita flyover eneo la Kibamba CCM kwenye makutano ya barabara inayotokea Bunju katika barabara ya Bagamoyo kupitia Kibwegere na barabara ya kwenda hospitali ya Muhimbili iliyopo Mloganzila. Muda wa utekelezaji ni miezi 30 kutokea Julai mwaka huu. Mhandisi mshauri anayesimamia kazi hii ni TEKU, ni TANROADS, manake ni TANROADS wenyewe, na gharama yao itakuwa bilioni 1.1. Hali ya utekelezaji sasa, mkandarasi ameshaandaa makambi yake, vifaa na wataalamu wake, na yote hayo yamefikia 96%. Usanifu wa kina, kwa sababu tumesema hii ni design build, amekamilisha kabisa kilomita 10 na ndizo hizo anazozifanyia kazi sasa hivi, lakini draft ya kilomita 9.2 zilizobaki ndizo amezisubmit, tunazipitia ili tuhakikishe kwamba design iliyokuja ni ile ambayo sisi tunaitaka. Usanifu wa madaraja umekamilika na wakati wowote ataanza ujenzi.